Aeleze moja moja ajali imetokeaje.
Mimi nilikuwa nimelala ghafla nikaona pikipiki ipo ndani ya basi. Sijui imetokea wapi. Yaani naombeni nisaidiwe, sina mume na nimevunjika mguu. Yui.
Aja msaada mkono wangu.
Uwe moyo. Jamani mguu.
Mkono jamani, aongea moja moja. Sasa tutawasaidiaje mnaongea wote? Hebu kuna mzee hapo ongea, maana kidogo una busara.
Jamani.
Kwanza dereva ni mzima au katangulia motoni?
Ana hali tu mbaya.
Yaani afande, nikitoka nitaenda kummalizia mwenyewe. Nimekata tiketi ya dirishani, kumbe nimekata tiketi ya dirishani nikachungulia kifo changu.
Usilie, ongea taratibu.
Sawa. Huyo mshenzi kagonga magari mawili na mbuyu wa watu. Kama ni kilinge, tusumbuliwa abiria. Ngoja nianze ilivyokuwa. Mimi nilikuwa nimelala, ila hisia zinaniambia umepanda ndege. Huo mwendo hata mkiongea msikilizani, woga mwaziba masikio. Mnaona kama Israeli inaendesha hilo gari. Na aliyeniamsha ni huyo mama anaelia kavunjwa mguu. Bila yeye mimi nisingeumia, kanigeuza kinga yake, ana bahati wangekupasua mgongo. Haya bwana, tumeimaliza Tabora vizuri, ni kama tunafika Dar mapema. Nikamwambia dereva, unawahi kumzalisha mkeo? Akanambia kanye ule na wakwenu. Askari, tulikuwa tusikiani ila matusi lo mpaka kwa bapa la panga na hisi yale ndo alomchanganyikisha. Akavamia boda, akaingilia dirishani wa bodaboda ya bodaboda yake. Magari mawili yalikuwa kwenye jamu ya asubiri taa ya kijani kabla hawajaruhusiwa kuondoka. Israeli akapita na shetani aliyekuwa anatuendesha. Alivyoona itoshi, kaenda kugongesha magari ya wenyewe, bado kavamia mbuyu. Wazani hapo tutapona?
Kwa hiyo na wewe pia ni moja ya chanzo cha ajali.
Nilimkaba dereva.
Umemtukana.
Askari mwanangu, huyo baba ana mdomo sana. Alimwambia dereva ni kahaba, analala na wanyama na hapo alipo ana mimba afisi mlamavi. Dereva akamwambia ngoja niwahi kujifungua. Kabla hajajifungua tukagonganishana. Sasa hivi sina mguu na watoto waniangalia. Jamani.
Kwanza nilijua umekufa. Yaani kimeumia tu kidogo, mfupa wa kidole cha mguu upo nje ya mwili unatalii kimezimia. Yaani kimeletwa hapa kijielewi wakati wenzako watolewa ulikuwepo. Jirani yako aliyekuwa na koroma sauti yazidi paka injini kaacha sikio dirishani. We mfupa wako haujaacha mwili umekaa tu na kula tangu tunaanza safari. Kama mpofu watano in one. Watembea na mizimu ya kwenu eti. Sina mme, kwa hiyo mchukue dereva, muendeshane. Yeye haangalia anapoenda, wewe upo njiani kuelekea makaburini. Mkioana wewe enjoy. Na umwambie mmeo wa dereva, maana nishawafungisha ndoa kwa jina la shetani. Send off yenu mtaifanyia motoni. Nimebamiza kichwa, nimerusha rusha, nipo ndani ya basi lakini nimejikuta nipo juu ya pikipiki. Nimepandaje juu ya basi ndani ya pikipiki ndani ya pikipiki ya juu ya basi?
Unajua aliyesimama mbele yako ni nani?
Nishawaona mnanitafutia kesi ya lazima mkaseme sina adabu. Mniache, endeleeni kuhoji wengine. Kichwa kinaniuma.
Ande mwache, huenda ajali imeharibu kichwa.
Vipi? Maumivu sasa hivi yako vipi? We naye dogo tanyansamvu nini? Mmenifunga mibandage afu anauliza maumivu vipi? Au mmesahau kama mmenishona? Haya niko sawa. Mshono umeshakaza, njooni mnitoe nyuzi.
Jamani, tunarudi na mtaitoa usafiri mwende Dar.
Waambie serikali watupe na hela.
Huyu mama ndo atafanya tupewe dereva yule yule. Si mme wake.